Nianze breaking news pata tu sahi. It's confirmed Raila Odinga is dead. Confirmed dead naona kwa nini ya Cyprian Nyakundi. Yeah, sad state. Rest in peace. Apparently Raila amekufa na heart attack. Sijui sijapata more news from hapo. Nini your views hapo? Yeah, hiyo ndio breaking news sahi. Raila dies at 80 years old. No more one term. Ama tufai tuseme hivyo. No more two term. Ama tufai tuongelee hivyo. Anyway, hiyo ndio breaking news. Hata views hapo chini. I think I'll update you later.
Ati mtu ati amekata ngozi huko chini, unaona yeye ni mtu muhimu sana. Mungu alifanya makosa kuweka hiyo ngozi hapo. Wewe unachinja mwenzako, alafu unakwenda unajivunia ati mimi nimemchinja yule jamaa. Hata kina mama anakwenda nakata kinembe. Anaharibu pale ambapo anapata kina mama masikio utamu. Ati anasema yeye ni mwanaume sana. Sio ni mpumbavu huyo. Sio ni mtu mpumbavu. Anasema tu wewe mteso huwezi kuongoza maana yake hujatahiriwa. Hiyo ni kitu gani hiyo? Wale ambaye wanaongea siasa ya tohara ni wapumbavu. Kila mtu hakuna haki, sio? Kama wewe umfuata hiyo mila, hiyo ni sawa sawa mila, haki yako. Ni haki yako ya kibinadamu. Lakini waacha yule mbaya hajaamua hiyo, usimdharau. Yeye ni Mkenya kama wewe. Ama sivyo? Ama sivyo? Hawa watu tuwafanye nini? Tuwafanye nini? Tuwalaani, sio? Si walaani hawa watu ambao wanagombana na Mungu. Sio? Sasa hiyo maneno sisi tuta All the times, at a time like this, there are always a lot of advices. And my advice always, don't follow people's advice. Live your own life, and you will not have a problem at all. Mimi asili yangu ni Mwanga. Mimi ni Mshishetse kutoka Wanga. Hiyo hata ukiangalia vitabu yote ambayo imeandikwa hata na Profesa Gideon Were na Profesa Alan Ogot, hiyo ndio kweli mtupu. Na kwa hivyo nikikuja pale nakuja kama mmoja wao na ongea na wao namna hiyo. Kwa hivyo yale mimi nafanya yote, siangalii pande moja ati oh, Jaluo. I must send him off as a true African and say, Yawa paruru lo, lo wangetek, yawa paruru lo, lo wangetek. E woi, gimichamo e mari, gimodong to kirkigen. E woi, gimichamo e mari, gimodong to kirkigen. Choge joy, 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 joy. Haya. Ile wasiwasi ya nywele. Tumeona hapa ameshika ni nywele. Imefika hapa ni nyuzi. Kafika hapa ni kokope. Kifika hapa ni shurubu.
Afika hapa ni ndevu, afika hapa ni malaika. Ikienda huko chini na kwa kopa sijui, niliambiwa nimesahau. Kuna zingine ambayo ukitaka kunyoa uende kwa kinyozi, zile zingine ambayo unafanya peke yako. Lakini sasa nimekuja kwa kinyozi na nimetengenezwa vizuri, hata nimeona, angalia makucha na kule chini kwa miguu wamenipamba vizuri. Nimetoka mimi nang'ara. Sasa natafuta ndogo ndogo. Ati Raila akiwa rais, Wajaluo watakutukojolea sisi. Itakuwa saa ile Mjaluo akipata kama anakojoa, unataka kupita na kwambia, "Hey, simama, serikali bado inakojoa."
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me.
Unajua ni wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele, akiteremka hapa inaitwa nyuzi, lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope, bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu, lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu, bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika, bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, sio? Lakini kuna ingine upeleke kwa kinyozi, unaingia kwa choo, unafunga mpaka.
Uhuru Kenyatta sio rais wa Kenya.
Vijana oye!
For decades, one name has defined Kenya's opposition politics. Raila Amolo Odinga, a political enigma.
Tutatembea sambamba, bega kwa bega. I am the first among equals.
A freedom fighter to some, a controversial figure to others.
Let there be queues across this nation, queues of liberation.
Raila Amolo Odinga is an epitome of democracy in this country.
Usalama imezorota.
His journey began in the struggle for multi-party democracy, facing detention under President Moi's regime. But that never broke his resolve.
Katiba ambayo mlipigania inaharibika.
In 2002, he famously declared Kibaki Tosha, a move that helped end KANU's 24-year rule.
Kwamba
Captain na naibu wake walikuwa wamepata majeraha kwenye michezo. Wameingia kwenye kiwanja kama tayari tumeshafunga bao 2 kwa yai.
Nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya.
But in 2007, a disputed election led to Kenya's darkest moment, post-election violence that claimed over 1,000 lives.
Nobody will ever be able to say who won or who lost this election.
A peace deal saw Odinga become Kenya's second prime minister. Despite multiple presidential runs, victory has always eluded him. But his impact on Kenya's democracy is undeniable.
For him to contest all the time I think he's always driven with this resilience attributes that there is always another chance. There is always another chance, but that chance never comes.
Love him or not, Raila remains a force in Kenya's politics, a man whose story is being written.
Kijana wewe, toka hapo, toka hapo. Ukiona ukilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame. Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao. And those of you who are not here, who are watching wherever you are, those who are at home, kula kwa macho. Kama naongea mambo ya Waluhya, ananiwacha mimi wapi? Raila ni Raila Amolo Odinga, mwana wa Oginga. Oginga mwana wa Odinga. Odinga mwana wa Raila. Raila mwana wa Rapondi. Jebija ni mwana wa Matara. Matara ni mwana wa Wanga. Na bibi yake alikuwa anaitwa Sakwa. Some people have this say that, oh, behind a successful man, there's a woman. Somebody said this when we were attending a function with a Nigerian friend of mine in Europe, in London. And my Nigerian said, "Stupid Europeans. What is a woman doing behind a man? A woman is only useful in front of a man." Waziri mkuu anakuja kwa sherehe kubwa kama namna hii ya serikali, PC hakuna. Unaambia PC ameenda Nairobi. Kama Kibaki alikuwa anakuja hapa, PC angeweza kosa kuja kwa hapa? Angekosa? Angewekewa sana namna hii bila hata choo. Angewekewa. Alafu na nusu kapeti namna hii, nusu mkeka. Ndio pande ile. Uhuru ameanza. Mpatia Ruto. Mpatia Duale. Duale na mpira. Ana mpira Duale. Mpatia Kindiki. Kindiki na mpira. Ana mpira Kindiki. Amerudisha Uhuru. Amepiga shoot. Mpira imeenda nje. Mpira inarudi tena. Inashuka pande na Weta. Weta anapiga kule kwa Isaac Ruto. Isaac Ruto anaenda. Amechenga William Ruto. Amechenga mpaka William Ruto ameanguka chini. Inaonekana William Ruto ameanguka chini na ameumia. Ameteguka mguu. Lakini mpira naenda mbele. Shughuli pande ile, Isaac Ruto tena. Amekata mpira pande ile kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi anaenda mpira. Na mpira. Amechenga Duale. Amechenga Duale. Mpatia Kalonzo. Kalonzo na mpira. Ana mpira Kalonzo. Amekata, mpatia Raila pande ile. Goal. I am the African lion.
I have been asleep in the forest of the Congo, and you have danced for too long alone on the stage. The European bear retreated to the poles long time ago. The American panda is on the retreat. But I am now awake as the African lion. I am bounded by the mighty Kilimanjaro to the east and Mount Kenya, the Atlas Mountains to the west, the Congo River in the middle, the Nile, the Niger, the Zambezi, the Limpopo, and I am sitting on the African gold, African bauxite, African copper, African diamonds, and African oil. And I have the knowledge and capacity to transform all this wealth into better living standards for my people of Africa and claim the 21st century as truly African century.
You want me to order these people to move in by force? This is a public office. How can I be not allowed to see the director?
Just a minute. The consultation is an high level.
What kind of consultations? Look, look here. This is a public office. And I have a right to go inside. What law is that?
Let's go back to the car. We'll have to talk to the people about this.
If they want problems, they will get problems.
Wengi wanasema siku gani utawacha, siku gani utawacha. Mimi sema tu, bika domo yako. Whether Moi is in or not in, or mi, si hoja yangu. Hoja yangu ni nyinyi wananchi kwa kitu kimoja. Wakati ule mimi tasema nini barabara hiyo tuelekee namna hii, basi hiyo ni, mimi si adui wa wowote. Hapana. Shida yangu, nataka wananchi wangu wa Kenya wote wako kitu kimoja. Hiyo. Na nataka viongozi hawa wanisaidie wote kwa barabara hiyo.